Hiyo simu yako lakini kabla hujapokea na ukipokea weka loudspeaker sawa.
Halo?
Halo, mambo babe, babe,
Mm.
mbona unaongea hivyo? Uko sawa kweli?
Mm.
Ah, maana unaongea si kawaida. Alafu unatoka jana nilivyokuacha pale ukaenda nyumbani kwako, nikaa nakupigia simu ukawa hupatikani, na baadaye ulivyokuwa unapatikana ukawa hupokei. Kuna shida?
Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Namba ngeni mume wangu, mimi sijui ni nani.
Ni wewe mwanamke usinichukulie mimi baridi baridi wa kawaida sawa. Mimi naongea tena kwa msisitizo. Unaweza kuniambia wewe ni nani bwana?
Namba imekuja bila jina, mimi sijui. Labda amekosea namba.
Basi sawa. Nipo sawa. Nipo lakini mimi na soloka bana. Mimi sio ng'ong'ongo bana. Mimi sina ushamba huo bana. Mimi lokutani sawa. Mimi naongea kistaarabu tu bana. Tena usinionyeshe kidole sawa. Mimi katika mama yangu toka nzaliwa vidole vyako kunionyesha sawa. Mimi niambie wewe ni nani?
Sasa si nishakwambia simjui. Unataka niongeje? Haya, simu hii hapa. Wewe si ndio ulikuwa na simu yangu? Wewe si ndio ulikuwa na simu yangu? Umeona nani kapiga? Nani kanipigia?
Yaani kwa hiyo unaweza kunikolomea sasa, si ndio?
Wewe unaonaje?
Yaani ndani mimi na wewe nani mwanaume?
Sikiliza. Nakufuga wewe. Nakufuga humu ndani, nakulisha, nakuvalisha. Hauna chochote cha maana unachokifanya humu ndani, sawa eh? Sasa sikiliza, kama umechoka kukaa na mimi niambie, usinipigie makelele. Huyo nani huyo nani? Mimi wa kwanza kutumia simu. Simu hazikosewi au mimi nimekariri watu wote hapa Tanzania? Usinichanganye.
Baba
Usinichanganye.
basi bana mama basi sawa.
Hey. Hey.
Unaongea bana, ila ni chambo huko bana sawa. Hivi vitu vingine vya kuongea tu ndani kizarula penda kujaga tu sawa. Mimi naomba bana nisamehe bana.
Chef.
Yaani kuna vitu vingine vinakujaga kizarula nimejua bana. Mimi kwa leo mbwa mama mbwa. Sasa nifanyaje bana, nimeolewa mimi. Mimi nimeolewa. Najela niombe.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Mimi napiga hodi muda wote unakaa kimya tu ndani huko. Marhaba. Nimefuata kodi yangu.
Samahani baba. Naomba utuvumilie kidogo.
Niwavumilie kidogo. Nishavumilia sana sasa mimi ishatosha bwana. Mimi nachotaka kodi yangu. Hamna kodi yangu hapa muondoke.
Baba mwenyewe hayupo, ametoka ndo ameenda kutafuta hiyo hela. Akirudi tutakulipa baba.
Mwambie mumeo. Kwanza hii tabia ya kunikimbia na simu yangu wapokei. Mimi leo ndo mwisho wa kuvumilia. Nimeshavumilia mama yangu, nimechoka. Na mimi hela na shida nayo. Kwa nini unadhani mimi nimepanga matofali, nimetumia hela kujenga hii? Mwambie mimi simvumilii mtu. Sasa nimefika kikomo. Leo nawapa masaa 24.
Baba, si hatuna kwa kwenda babangu. Naomba
Sasa mimi nikupeleke wapi? Wewe utajua mwenyewe. Kama huna pa kwenda leta hela yangu. Huna, sasa mimi nifanyeje?
baba, wiki moja tu, wiki moja ya mwisho tunakutafuta hela yako tunakupa kweli.
Tangu hivyo tangu mkataba wako umeisha una miezi mingapi imepita? Si nimevumilia kupita. Nimetoa masaa 24. Mimi hapa naondoka. Nikisharudi hapa ndani ya masaa 24 yakiisha, niwakute amehama au mlipe pesa yangu. Sawa?
Na kuja kutia kufuli. Hiyo kae fahamu. Sawa? Ujinga tu bwana. Mimi kila siku navumilia lakini bado.
Baby,
Yes babe.
nahitaji tuongee kuhusiana na mapenzi yetu. Unajua tuna muda mrefu toka tuingie katika hili penzi, lakini kuna kitu kinanikosesha amani kwa jinsi tunavyoishi.
Kitu gani?
Nahitaji tutoke hapa tusogee mbele zaidi, yaani tusiwe tu wapenzi wa kawaida, yaani tuwe mke na mume. Nataka nije kwenu nitambulisha, nitoe mahari, kisha nikuoe uwe mke wangu.
Yaani hilo ndo jambo jema sana nataka kusikia katika masikio yangu siku zote.
Kweli?
Kweli, yaani hiyo ndo ndoto yangu kubwa niliyokuwa nayo. Kwamba mimi niwe mke wa mtu ambaye mume wangu ndo wewe. Yaani umenifurahisha kweli. Nimefurahi kusikia hivyo kwamba utanioa.
Hata mimi nimefurahi. Tena nimefurahi sana kwamba mawazo yako na yangu yanafanana. Kwa sababu hii kitu ambacho tunakifanya hapa ni cha kutukosesha furaha ikiwemo mimi. Kwa sababu tutakuwa tunajiiba hivi mpaka lini? Hatupati muda wa kutosha. Tunakuwa tunakuja na kuondoka. Lakini tutakapokuwa mke na mume tutakuwa tuko wote muda wote. Na ndio maana nataka nije nijitambulishe kwenu, nitoe mahari kisha nikuoe uwe mke wangu. Yaani kuna kipindi pia cha masomo huwaga unatoka. Nabaki mpweke mno. Yaani nakuwa nakumisi vibaya mno.
Kwanza hapo hapo penzi. Penzi wangu Kevin, kuna kitu nataka nikwambie kwamba wiki hii hapa inabidi niripoti chuo. Nisamehe lakini kama nitakukera, nisamehe.
Hamna, hujanikera, ila imenishtua kidogo kwa sababu najua maisha ambayo nitakayoishi bila uwepo wako. Bila shaka unajua kama nakupenda.
Bwana Kevin, unishindi mimi. Yaani nakupenda na kuahidi nitaenda chuo, nitasoma. Yaani nitasoma kwa bidii kwa kuwa kuna mpenzi wangu yupo, yeye mwenyewe ananisapoti mimi nisome. Nitasoma kwa bidii. Unajua kuna wakati mwingine pia sometimes yani masomo hayaniingii nakuwa nakuwaza wewe.
Acha hizo bana.
Nakupenda. Yaani nakupenda sana. Upo katika akili yangu saa zote, muda wote.
Nakupenda pia. Ila ukifika kwa usome kwa sababu kusoma kwako huenda kaja kutusaidia sisi mimi na wewe. Ndio maana nahitaji pia usome. Kuwa makini tu huko, pata kilichokupeleka chuo, usome na umalize.
Sawa, ila mimi nitakapoenda chuo na kuomba kuwa makini Kevin.
Usijali Karen, nitakuwa makini na kuahidi sitakusaliti, sitakufanyia kitu ambacho kitakuumiza. Niamini kwa hilo. Nakupenda sana Karen.
Nakupenda pia. Nimefurahi kusikia.
Shemu kama shemu.
Abe.
Bwana kwema.
Kwema.
Naona kuna vitu vingine vinakuja kwa kidharura sasa. Yaani ile box ile limejaa vitu madeni mpaka na mageka bwana. Vipi umenionea udugu?
Mbona tu hapa sasa hivi mmepishana hapa ametoka.
Acha basi bwana.
Mimi nikajua safari moja. Yaani unatoka tu huku na yeye huyo ndo anaondoka.
Ina maana kanyoosha kapeni.
Hapa sasa hivi shem.
Basi sawa shemu.
Aya shem.
Naomba nikwambie nimeondoka, nimeenda mbali, mbali na wewe. Hutaweza kuniona wala kunisikia. Sio kwa sababu ninapenda, lakini ugumu wa maisha umenifanya niondoke kwako. Nisingeweza kuvumilia kelele za mwenye nyumba na kulala na njaa kila siku. Kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Nimeenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Tutaonana Mungu akipenda. Kama sio duniani basi tutaonana akhera. Nakupenda sana.
Oya Justin. Vipi ndugu yangu? Kama kawaida. Mguu wako ujue nimetoka kule, nimekutana na shemeji akanielekeza huko nyumbani, akasema ah, sio kweli kwa sababu na shida na Justin, kwanza nimfuate. Vipi kwanza za asubuhi?
Mambo chaptani sawa. Vitu vingine vinakuja vya kidharura kinaweza dharura. Umekutana na mke wangu wapi bwana?
Nimekutana na shemeji pale. Nita fulani hivi pale nyuma pale nimekutana naye.
Mke wangu ona njoo amefananisha kitu kingine cha ajabu bwana.
Sasa mimi shemeji simjui.
Sasa sawa nakuja.